Fedha zimekuja juzi, nilisoma fedha ambazo zimetoka tayari ziko kwenye akaunti za kata. Hizi fedha ni za miradi mbalimbali, tukaendelee kuisimamia miradi hiyo, kuhakikisha kwamba miradi inakwenda vizuri, kuhakikisha kwamba miradi inakwenda kwa thamani ya pesa. Tusikubali chochoro wote ukapita kutuharibia heshima yetu na sifa yetu. Sisi tumeaminiwa na wananchi, sisi tumeaminiwa na serikali, zinakuja hizi fedha, kwa lazima tuhakikishe kwamba kila ambacho kinakuja kwenye kata yako unakisimamia vizuri, kinaonesha matokeo chanya, ili kuwapa matumaini wa Tanzania kwamba sasa tupo kazini na kazi inaendelea. Lakini la mwisho, waheshimiwa madiwani, niwaambie tu kwamba niwape pongezi sana waheshimiwa madiwani wa jiji la Mbeya kwa kufanya vizuri sana katika mapokezi ya mwenge wetu wa uhuru. Sisi kama halmashauri ya jiji la Mbeya tumekushika nafasi ya kwanza kimkoa. Lakini sisi kama halmashauri ya jiji la Mbeya tumeshika nafasi ya 4 kikanda, ambaye kanda yetu na mikoa 7. Katika mikoa 7 ambayo sisi tunayo katika kanda yetu ni mikoa giant. Yaani tuna mkoa wa Mbeya, mkoa wa Dar, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Arusha, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Geita na mkoa wa Songwe. Sasa sisi kama jiji la Mbeya tumeshika nafasi ya 4 kikanda, lakini vile vile kitaifa tumeshika nafasi ya 12. Kwa hiyo hapo sana pongezi waheshimiwa madiwani, naamini mlijitoa, mlifanya kazi kubwa, mlifanya hamasa kubwa na hamasa ilionekana na mlikesha kwenye mwenge kujitoa. Sasa heshima ndio ambayo tunakuwa tunaipata katika jiji letu la Mbeya. Hili ni jiji, hapa ni lango la watu kuingilia mjini. Kwa hiyo lazima jiji liwe na heshima yake. Kwa hiyo niwashukuru sana sana kwa ushirikiano ambao mliutoa, kwa uhamasishaji ambao mliufanya na kwa kushinda siku ile kuzunguka pamoja katika miradi yote. Haya yote ilikuwa ni vipimo na ilikuwa inaangaliwa namna gani hamasa ilikuwa. Kwa kweli hamasa ilikuwa nzuri, hamasa ilikuwa kubwa, na mliona jinsi gani pale Itagani palipofurika, lakini hata siku ya mwisho kwenda kukabidhi mwenge nyinyi wenyewe mlijionea jinsi gani tulikuwa tumeweza kuchangamka na kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo tuendelee na ushirikiano huo, tuendelee kuwa wamoja. Sisi ni binadamu, hatuna ukamilifu, tuna pungufu hapa na pale, tunatakiwa tusameheane, lakini tusogeze, tupeleke gurudumu la maendeleo jiji letu mbele na kazi iendelee.